Nende Icompact Set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema.
Unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Taya yangu ya mkebe inang'arisha, taya yangu ya mkebe inang'arisha, ng'arisha, ng'arisha, ng'arisha. Ukimfuata shetani atakurarua, ukifuata shetani atakurarua, rarua, rarua, rarua.
Makofi! Shangwe! Vigelegele! Funga! Fungua!
Kanisa.
Pasta.
Kanisa.
Pasta.
Unachipu nini? Shida ya kinyozi unaniletea ni kofia, naongea na mko na kofia. Hata wewe toa mapangalia, toa kofia. Fungua hii vitu umefunga. Nimesema nini?
Pasta, niko na nywele nyeupe.
Ah, hizo ndio shida zinanisumbua kwa hii kanisa. Mnajua niliitwa nikiwa wapi? Shida ya kinyozi ya shilingi 20 mnataka niombe. Hii, angalia. Angalia. Machuma kwa shingo unauza mikepe, ulitoa wapi hii vitu?
Hii inaitwa hii ni look.
Eh?
Look safi.
So mimi sioni.
Unaona?
Sioni vizuri, si ndio?
Unaona pasta?
Unamaanisha kizungu sijui. Hii Biblia imeandikwa na Kiluya, si ndio?
Pole pasta.
Pole vitukani. Nywele ya mwingine inakuashia nini pilipili? Eh. Kanisa ni ya watu wanakuja vile wanataka. Kondoo zinasumbua. Mnafaa vitu nyeupe na roho ni chafu. Munanona pastor anakonda, lakini mnataka mkombolewe, si ndio? Mnajua niliitwa nikiwa wapi?
Ulikuwa kwa mjengo Kibagale, pastor.
Tulikuwa na wewe, ulikuwa supervisor wangu, si ndio? Mtomo na shida zimejaa. Ujiulize kwa nini unakaa huko nyuma. Angalia umekuja na chai kwa kanisa. Umepepa chai kwa kanisa ya Kasikani.
Walisema Yesu ni mkate wa uzima, nikaona nikoje na chai kwa kanisa.
Sasa ni mimi naongelesha ama ni wewe? Kanisa, wacha niwaambie kitu moja. Tata, huyu anaitwa nani Mama Kipengesa?
Huyu anaitwa
Huyu ndio ule aoni, si ndio? Leo nitakuombea mpaka utasikia.
Amen.
Amen.
Sister, shita macho ilifanya nini?
Aoni akiona.
Nyamaza, nimekuongelesha. We hata sijui, wacha nikunyamazie yako ninakucha. We? Ati?
Macho yangu ilipotea.
Ilipotea. Unajiuliza kwa nini ilikuacha? Umejiuliza? Na hii mwili pia ilikuwa inakupotea. Wacha nikuambie ukweli. Ni vizuri umekuja leo. Kuja hapa mbele. Mama Kipengese, leta mshiriki mbele. Ati nini? We kazi yako tu ni pepe, angalia umerarukiwa. Hapa. Oh.
Pasita wetu tunakuombea maisha mema.
Aye.
Ah, asante. Kumbe poa sana.
Niaje, nimefika.
You know how to keep time.
Yeah, I know. Oh, najua eh.
Sasa ile kitu iko. Unajua, si unajua ni kanisa nilianzisha.
Na yeye ulianzisha.
Na mimi nataka unisaidie.
Aje niambie.
Fanya hivi. Nataka ukuje ujifanye kipofu.
Nijifanye kipofu na macho ikipotea.
Wacha kunini. Macho yesi potea.
Okay.
Si ni kujifanya tu hivi. Mimi sijui utafanya. Hebu jaribu.
Si niambia nijaribu, kwani kujaribu si ni hiyo eh. Eh? Alafu malipo kwanza.
Hebu fanya tena. Fanya tena. Kabisa.
Rudi hapa tuongee, niko na shughuli eh.
Sasa fanya hivi. Unaona hivyo umefanya? Ukwame for like tunaweza 30 minutes.
Hata 1 hour.
Pesa ngapi?
Tuseme 20.
20 nini?
20K.
Eh?
20,000.
Hehe, hata kanisa sataka ifiki 150.
Sasa si unataka usaidizi na mimi nakwambia nitakusaidia.
Sasa ni sawa, sataka hata ifiki 150.
So okay, 15 mwisho.
Ai. Hata hiyo si rent ya kanisa.
Ujue ukikataa naenda niambie washirika.
Hakuna haja, hakuna haja, hakuna.
So nipatie pesa nikuje nijifanye maisha iendelee.
Lakini fanya hivi, chukua 25. Hiyo ni hata nimenga.
25 what? 2500.
Hiyo hata nimenga, hata hiyo rent yenyewe nalipa 7.
Tusikizane ama niende niwaambie saa hii saa hii.
Sikiza, rent nalipa 15 jameni.
Ah, tusikizane. Juu ni wewe unajua obvious tunakuwa na uhusiano so.
Unajua? Na si unajua vile nitafanya.
Sawa.
Sasa hata nitakuweka mtoto, wewe ndio utakuwa mwalimu wa Sunday school. Si mimi ndio mwenye kanisa.
Sawa. Wewe ni mwenye kanisa na tena unajua wewe ni mpenzi wangu so.
Bas sasa ile kitu sina kitu. Sina, lakini unaweza shika hivi kitu mia tu kafea.
Ah, sawa.
So hiyo siku tutafanya hivyo. Unajua nataka kufuruta watu na watu lazima waone vitu zinafanyika. Vitu za miujiza miujiza.
Yeah. Sawa.
Usifanye makosa. Na hii siri isiende mtu mwingine yake.
Siwezi fanya.
Unajua ikiendea association ya pastor wa Kawangware mimi nimeisha.
Iwezi enda. Hapana, sitakubali.
Mtu yoyote kwa kanisa mama Kepenge seti ndo hao naogopa sana.
Sawa, sawa. Mi niko sawa.
So
Juu wewe ni wangu. Ah, sawa.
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 Sunday mapema.
Haya, poa.
Ushinde poa.
Haya.
Hii mwito si rahisi. Biblia inasema katika Waefeso nani aliandika hii kitabu? Ina Ethiopians chapter 4. Hebu soma. Na uweke sauti, ongeze sauti ile unakuwa nao kwa wasee wa mjengo huko. Ongeza. Inasema nini? Soma haraka, nataka fanya deliverance.
Ukifungua kitabu kitakatifu kwa
Nishafungua, soma.
heri nyinyi mlio na njaa kwa sababu
Sasa mambo ya njaa, tunataka kuombea mtu aone. Mtu wa njaa, njaa ni ya nini hapa?
Acha nisome basi.
Soma. Ah, wewe uko na kasi yako hapo, soma haraka, harakisha, harakisha, harakisha.
Inasema njooni wote mliolemewa na mizigo.
Bas, kwa sababu hamuna, mnakaa kwa singles. Mimi niko kwa bed sita. Ndawakomboa. Tata, hii shida ya kuona ilianza lini? Ongea, ongea eh?
Nilioleka nikiwa bibi wa pili. Nikaanza kutesa hao watoto.
Okay.
Nikaenda kwa mchawi.
Mchawi. Na hata ujiwezi, eh?
Nilikuwa nataka kuwawekea sumu.
Ulikuwa unataka kuwekea sumu.
Nilikuwa nataka kuwaua.
Oh, ripa kata.
Sasa nikikuja kuweka macho yangu ikapotea.
Oh. Macho yako ikafanya nini?
Ikapotea.
Kapotea. Wacha kulia. Shida zitakukonga utakucha. Hey. Kuanzia leo shwa. Usianguke hapa tafadhali. Mshikilie. Unaona?
Ninaona.
Basi.
Pastor.
Huyu ni rangi gani huyu? Huyu ni, unaona rangi gani huyu?
Yellow.
Naona brown.
Brown. Hii ni rangi gani?
Nyeusi.
Nyeusi. Hii ni rangi gani hii tai?
Red.
Pass. Kanisa, makofi ya yeye. Makofi. Enda ukae chini. Hata wewe ndio ukalishe hii mwili chini.
Sana.
Rent unakosa kulipa lakini mafuta unaongeza kwa sufuria. Hamuoni vitu zingine pastor ambazo napitia. Uko na shida ndugu yangu. Simama juu.
Simama.
Siogope. Nani ninyi niwaachie kikitabu na kanisa muendelee, si ndio?
Hapana mchungaji.
Eh? Hapana, na wewe kuchelewa uoni.
Nika traffic tu hapo kidogo.
Traffic. Hivyo ndio traffic ya penguni itakufanyia. Nduku, uko na shida, huu mama akupeleki vizuri. Natanganya ama naongea ukweli? Ongea, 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 ongea. Ongea, ongea.
amesema ukweli, lakini pastor si angetoka nje kidogo.
Hivyo ndio kitabu itafunguliwa mbinguni mbele yake. Hamutakuwa mnachuana, mnachuana duniani.
Ukweli kabisa.
Sema.
Kusema kweli pastor lenyewe nimekuwa nikiishi kama mfungwa kwa nyumba.
Ongea kama mwanaume wewe. Kwanza hebu mpepe, mpepe. Shida zinaisha leo. Mpepe, pepa yeye, pepa. Ya. Kabisa.
Utaniangusha, wamesema unibebe.
Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo yake.
Yake.
Beba mzigo yako.
Inama nibebe. Inama vizuri.
Mama, na wewe unaumiza mwingine. Shuka, rudi huko.
So umesema nibebe mchungaji.
Rudi huko. Ehe. Endelea, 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 endelea. Sema, sema.
Kusema kweli pastor na kanisa.
Sina muda yako, niko na watu wengi nafaa nikomboe hapa. Sema, maliza shida yako haraka. Nimesema mtoe pesa tununue kanisa, hatuwezi kaa kwa amani, chua ikikucha na tunyorosha, baridi ikikucha ndio hiyo. Watu wana Ehe.
Nimeishi kama Msadukayo, nimeishi kama mfungwa kwa nyumba yangu kwa sababu ya mama Kebenge hapo. Kusema kweli, mimi nimetaka kuona mwangaza. Na chini sasa nikataka kwenda namna hivi nani. Unaona ananifanyia namna hivi ananisoma.
Wacha niwaambie. Ro. Ehe.
Amefanya mpaka natembea kwa mfuko na hizi vitu pastor.
Eh?
Ati ndio nipate bahati.
Weka hapo. Hii ni nini? Hivi ndio umefunga maisha ya mtu wewe.
Aliniambia ati ni chismat. Nikitembea nazo nitapata chismat za kazi. Nitapata
Na si uko na kawash.
Kwa kweli kabisa.
Kisimatikani mna. Ni nini binadamu mnasumbuka?
Kwa hivyo mambo yote yenye nimepitia ni kwa sababu ya mama Kebenge. Ameniwekea pressure mpaka nimechanganyikiwa. Ikabidi sasa kwa nyumba juu kwa sababu nikilala kwa nyumba na niambia mimi nilale chini. Nikitaka kufanya namna hivi.
Na kama unakojoa kwa mattress unataka afanye nini? Uone hiyo ni shida nyingine iko kwa nyumba.
Siko kojoa kwa mattress ile.
Unapishana na mimi, si ndio? Shida nyingine endelea. Bado kuna vitu unanificha.
Nilikojoa tu mara moja vile alinitwanga mpaka mninika toka.
Na uko hauna aibu ulitwangwa, si ndio? Unaropokwa kwa kwani wewe unafikiria hao wafuasi watakuchukulia namna gani? Ehe.
Alafu shida nyingine. Shida nyingine alinipatia kitu natembeanga nayo kwa mfuko. Hii kitu ilinigoyanya mpaka nikapata nimelala na mtoto mdogo.
Una shauti kwa kanisa.
Nini?
Na hii kanisa Mama Kepenge.
Unasema nini? Hii sasa ni yangu na mzee wangu pastor.
Na mmekuja kwa nini mmekuja kwa kanisa nayo?
Ati umefanya nini na mtoto?
Ulininyima mahaba na mapenzi, ikabidi sasa nimetafuta kitu ya kutengenezea kwa mdomo.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Baby. Kuna mtu amekuona ukikuja huku. Mama yako ako wapi?
Ako home.
Ako home? Daddy.
Hadi yeye.
Sasa fanya namna hivi. Unaona? Nimekuita hapa nikwambia kwamba kuna vile nakufeel.
Ah.
Si ndio?
Hadi mimi.
Hadi wewe? Sasa fanya namna hivi. Unakuanga na simu?
Eh.
Ama unatumianga ya mama yako?
Niko na yangu.
Uko na yako, si ndio? Sasa fanya namna hivi. Kwa hiyo simu nitakuongeza nyingine. Ukitaka kukula kitu unanipigia simu. Ukisikia roho inataka chips unanipigia simu.
Kweli?
Si ndio?
Na si unakuwa na bibi.
Eh?
Eh.
Toka hapo. Wachana maneno ya bibi. Unaona hicho kibibi kama kinaweza. Unajua mimi nilikuwa natafuta kama msichana kenye kako na swag namna hivi. Mwenye tunaweza enda out hata kama niko swim namna hivi. Tuna swim tukikula vitu tamu tamu.
Si ni sawa.
Unaonaje hiyo story?
Iko tu sawa.
Na usijaribu kuambia mtu.
Siwezi.
Eh?
Siwezi ambia mtu.
Hata Shiro usiwaambie wakina Shiro na wakina nani. Sawa sawa.
Siwezi, si ni sawa.
Siko sawa na wewe? Ama kuna swali ulikuwa unataka kuniuliza?
Mimi sina swali, niko sawa.
Uko sawa kabisa. Na unakuanga smart.
Asante.
Usijaribu kuambia mtu. Kile kitu yenye unataka yote unapata, usikuwe na wasiwasi. Fanya namna hivi. Shika hizi. Kipitia pale chukua machungwa namna hivi. Alafu chochote chenye unataka uniambie. Sawa sawa.
Nitakutext nikwambie.
Eh? Shinikiza hivi kidogo.
Bye.
Naona unaelewa hii mambo. Sasa fanya namna hivi, twende hivi. Uende uchenji. Alafu saa 2 tu namna hivi.
Ile base.
Utanipata pale base, ndio?
Si sawa.
Sipasolve hii pasta.
Nimesema kaa chini.
Wewe.
Hii miaka yote nimekuwa nikiti.
So ulioa bibi wa pili, si ndio?
Si alika si yangu.
Lakini rika si yako. Hiyo sasa unajua lazima niende kwa msitu.
Hii mbegu nimekuwa nikitembea nayo italeta bahati.
Hebu fungua ni nini? Eh?
Nipatie mimi mbegu natembea nayo, nimetembea nayo miezi kama.
Mbegu ya nini?
Nini mbegu za mukado.
Oh. Weka hapo, weka shida zako zote leo hapo. Makoti chini.
Kutoka leo pastor, mimi nataka nione mwangaza.
Umeona mwangaza na nili mnajua chini ya kanisa, si ndio? Chini ya Munasi International Ministry. Si mnaelewa hivyo? Lakini tutabadilisha chini wakati mtanunua mabati. Lakini kwa sasa ni chini ya Munasi International
Ministry.
Sataka ni macoins kwa sababu nitasema nini? Angalia hata kitu ya kutoa sadaka, angalia. Hamuna aibu. Hamuna aibu. Unatingiza kichwa. Si utoe sadaka mzuri tuweke ile ya tithes. Tithes mnatoa shilingi sijui 100. Hiyo itasaidia nini kanisa? Sister, ushuhuda hii unatoa yote. Lakini matoleo hamuangalii. Na wacha niwaambie kitu. Mifuko ambayo inatoa ndio inabarikiwa. Ambayo inakausha, na mimi leo kuanzia naomba ikaushiwe. Amen?
Amen.
Sauti uko nayo lakini ya kutoa hakuna. Sasa wewe unataka tukusaidia aje? Yako lazima niende msituni, rudi ukae. Tata.
Nataka kuona mwangaza tu pastor.
Nimemaliza yako mwangaza utaona. Sister, kuchelewa chelewa.
Pastor, unaona nachora mimi kwa
Nani alikuambia umuoe? Mbona unaoa kitu uwezani nayo? Hata Mecha aliuliza utawezana? Eh? Utawezana? Mpunge akauliza ulisikia wapi? Saizi kubwa unapepana nayo ya nini?
alifuata mimi juu tuko na
Nyamaza, hizo ndio inafanya unatandikwa kwa nyumba. Sister, kuchelewa chelewa tu. Kazi unachelewa, kanisa unachelewa, unataka usaidiwe aje? Unafaa vizuri lakini shita imejaa. Kuanzia
Sio kupenda kwangu mchungaji, ni shetani anafanya tu.
anafanya nini? Umeona shetani na macho yako?
Sasa hii matendo si ni ya shetani, sasa si kupenda kwangu.
Na umemruhusu kwa maisha yako kwa nini?
Yaani
Biblia inasema nini? Aliyemkubali, aliyefanya nini?
Kubali.
Aliyefanya nini?
Kubali.
Sisikii, aliyefanya nini?
Kubali.
Wewe umemkubali. Umeona sister amemkubali, shida anapitia.
Amekubali shetani ama nini?
Shida yako ni nini? Na ile mwenye amekubali. Ndugu zangu na tata, wacha niwaambie kitu moja. Ndugu roho ananisumbua pande yako. Umekuwa ukiona landlord kazi ni kurukia kwa dirisha. Na hii kitu naambiwa ya kwamba kwa kasi inaoneshwa kwa kasi. Unafanya kazi gani?
mimi huwa nasafisha choo pale Kencom.
Bas, Kencom. Unajua kwa nini umewekwa kwa barabara Nairobi katikati usafishe?
Sijajua mchungaji.
Kwa sababu maisha yako ni ya safari. Wacha nikwambie, ukitoka hapo unaingia Marikiti, Muthurwa, Machakos, hautaenda mahali pazuri.
Mchungaji, Yesu ni kama laana. Niombee tu ni.
Ni kama laana, unajua ni ukweli. Nikuombee tu. Nyinyi ni tu. Pastor, niombee tu shida sisi. Pastor, niombee tu pipi aache kunisumbua. Pastor, niombee na lakini kutoa mtoi.
Amen, amen.
Amen, vitu gani? Kuja mbele na mzigo wako, kuja. Harakisha, harakisha, mna mzigo, fungua, fungua, fungua. Ati alisema maji utakunywa. Makofi iwe alisema maji utakunywa.
Utakunywa.
Simuweke.
Utakunywa, utakunywa, utakunywa.
Fungua, fungua. Toa. Sema shida zako. Wewe hata ndio mzuri, at least shida zitasikika.
Hizo nitakuta pastor.
Haina shida, zimekuja kwa mkono ya mtumishi.
Mimi shida yangu ni
Hii biashara inaanguka, lakini kwa sababu nimeuma kitoko inaongezeka. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Ah.
Sasa mimi shida yangu pastor, tangu niolewe
Mkono ni ya nini na nini? Tangu mumeona amefanya nini huyu?
nachomeka.
Alikuja hapa kama afanye nini?
Aoni.
Na sasa
Anaona.
Mimi tangu niolewe na
Ongeza sauti. Hiyo mdomo ndio unapelekeanga ule mwanaume.
Tangu niolewe, mama mkwe alinipatia maji nikunywe, na tangu nikunywe maji maneno haiishi kwa mdomo.
Pasta ananyongwa, nani yako na maji?
Maji ya mama mkwe si yako unautaka.
Ni sawa lakini nanyongwa. Huku pepa mtu anapepanga kitu na kizindikisha.
Sikubeba.
Asante sana. Yaani ulikosa pesa ya kununua thermos ukanunua chaka.
Ni ndugu Mapanga ya amenipea.
Plastic kwa maisha ndugu. Plastic, maisha yako itakuwa plastic mpaka uta. Endelea, endelea.
Sasa ndio kwa maana mi maneno haiishi kwa mdomo. Alafu wakati nilienda hapo kwa kina Mabangalia kuchota maji, nilipata chura zinarukaruka, wakaniambia nioshe hizo chura.
Naona?
Sasa tangu nioshe hizo chura kwa kina Mabangalia kwa boma.
Chura.
Sasa wakati niliosha hizo chura, nimepata tu watoto wawili, na nilikuwa naomba Mungu anipatie watoto 15.
Watoto wa kwanza unaita?
Kebengese.
Wa pili?
Handshake.
Basi.
Sasa ni wamebaki 13.
Na sauti watatoa za chura na unalalamika, enda. Na nani mwingine tucha?
Mahindi yangu.
Sasa unaenda kuhusia watu mahindi imeuma.
Pastor, sijamalizia.
Sasa wewe ndio uko kwa hii kanisa peke yako. Sema.
Niko tuna confession.
Na uongeze sauti. Sipika simu likataa kununua.
Pastor, na hata Masai pia.
Eh?
Masai, wacha kusonga na
Songa, sema.
Masai pia alikuwa ananikatia.
Ati nini?
Sutulie boss, ni shida iko wapi?
Hakuna shida kama alikuwa anakatia yeye mboga ama vitu vingine.
Sunya funga. Nani tutakosa? Tutakosa na we. Endelea.
Masai pia alikuwa ananiambia ananikatia tutazaa watoto 8 tuongeze kwa Wamabangalia.
Ate? Alikuwa anasema mtafanya nini?
Anichukue nikuwe bibi yake wa kando, yani CDF.
Ha? Agobo ya.
Tuzange naye tunachanganya. Alisema hata Biblia inasema sharing is caring.
Mimi nakwambia siku hizi niko na ndoto tamu tamu.
Ai, Masai, ndoto gani hizo?
Kama jana nimeota narudisha gari reverse.
Ah!
Kumbe ni token zilikuwa zinalia. Alafu nikaona niko na watoto wengi sana. Wengine hata utakuwa na pariana. Hata wewe kama unataka mtoto wengine, si mimi nitapatia wewe.
Masai, unajua umekwangu ukinitamani na kando kando, si ati sijuangi.
Lakini leo nimekuja tu direct. Hata unaona mtoto hii handshake hii. Huyu mtoto kama si kuchangia mahali ni kwa hiyo mtoto. Huyu mtoto ananifanana. Unaona mapua na yangu ni hivi.
Najua hata nilikuwa nasikia ule nani akisema huyu mtoto anakaa aje wa Masai, nikashindwa, kwani mimi ama ulikuwa unanipita pita kwa mgongo?
Siku kupita kwa mgongo. Hata ni mara mingi sana mtoto wako hafai nguo. Si na kama sisi tu.
Masai, mimi nataka watoto.
Ni watoto na niko na wao.
Ndoto yangu ilikuwa nipate watoto 15.
Ha?
Yeah, nataka nikuwe na watoto nini ya mpira hii inaitwa aje?
Timu.
Timu ya mpira, alafu niongeze masabu. Masabu watatu ama wanne.
Watoto 15. Sijali, mimi nitakupatia. Unajua ng'ombe yako naona haijai changamuka.
Na unajua
Huyo mtu mimi hata sijai mpenda. Huyu mapangalia huyu. Kitu ya kwanza akili yake inakuwa imelala.
wewe una kabisa, na unataka uniambie Masai we ni sharpshooter?
Mimi? Unasema sharpshooter ama taposhuta?
Double shooter.
Yes.
Mimi nataka watoto hata kama utanipatia mbili mbili tatu tatu, bora mtu asijue, tucheze chini ya maji.
Haina shida, hata watano watano ndio serikali ikichukua wili tunabaki na watatu.
Pastor,
Unajua ngoja.
patia mimi dakika 2 peke yake tu.
Unajua dakika mbili ya kasikani, nyamaza. Wewe umesema ya mambo ya mtoto mtoko hapa. Fanya hivi kaa. Masai, hata una aibu mtu. Kijana kuja. Leo lazima kila mtu aseme mambo yake hapa. Tunamaliza hapa.
Na leo lazima mtu aumie.
Kama hii. Kanisa. Leo mtaropokwa. Sema kuropokwa.
Kuropokwa.
Ropoka.
Sema kuropokwa.
Ropoka.
Amen.
Ropoka, Pastor.
Nakumbuka nikiwa sema nitasema.
Mimi pasta yangu ni rahisi sana. Nilitumia mtu fare na hakufika.
Sasa sijui alikidnapiwa.
Mtu mkani.
Eh?
Watu ni wengi, wengine ni viatu.
Ah, huyu girlfriend yangu nilimtumia fare.
Girlfriend.
Eh, girlfriend. Nataka kuoa sasa niko kwa mikakati. Sasa nilituma fare.
Na kisataka utoi. Lakini fare una uwezo ya kutuma, si ndio?
Nilimtumia.
Alafu kesi, oh pastor, saidia fare ilikuliwa alafu
hakufika. Sasa sijui alikidnapiwa, alafu sasa nimekuja kanisa namuona anakuja. Sasa ndakutumia 600. Gari ulipe hiyo upande taxi so 4. So 2 ni ya nduthi. Na tafadhali hakuna excuse.
Na hii jua hata utaongeza kakunywa maji kwa barabara. Unajua kuna jua kali saa hii na hiyo.
Mimi kwangu niko maji niko nayo huwezi maliza.
Na nikikufia kwa njia kabla nifike.
Mimi ni kama Yesu, maji ya uzima.
Naweza kufia mahali kabla nifike.
Hauwezi kufa.
You promise?
Me I promise.
Okay, Sawa.
sawa. Na usiniangushe.
Sawa, utanichapia jioni then tupange.
Haya.
Unamaanisha hapo ni mshiriki?
Ako kwa hii kanisa pastor.
Nenda ukae. Tindo. Na kijana siku ingine usikuje na kaputi na hizi vitu, sawa?
Sawa sawa pastor.
Ni hicho ufungue welding na scrap. Kucha, kucha Tindo, ungekuwa umefika hapa, sikusema ukae.
Sio mimi nilikula fare.
Nyamaza, kaa hapa. Amesema ni amesema. Na ukidanganyana leo na kuambia miteko siko kwa keti ya hii kanisa utapita.
Mimi kila mahali nikikaa lazima niwache harufu.
No
Hata hapa.
No ndio nashindwa kwa nini harufu imeharibika namna hii.
Si unyamaze nani?
Na pastor, nikishatoa hiyo harufu nasikianga njaa.
Minyoo asishipe.
Ndio maana hata vile umeniita hapa nikaona sasa ni vizuri nitakula.
Sasa wewe hata nitaenda kwa wilderness. Siendi 40 days. Yako ni 39. Ya 40 ndio deliverance.
Mwokozi alikula na watu. Akakawanyisha mikate. Ai, na samaki.
Ruti ukae chini.
Sasa
Ruti ukae chini. Nakula mahindi unaongea mambo ya samaki hapa.
Nikongolee tu.
Sister, ungekuwa mbele.
Barikiwa pastor. Barikiwa sana.
Sema.
Mimi mchungaji,
Yaani mumeleta mfitu kafu kafu, hakuna kitu hapa ndani.
Sasa ni wewe umemaliza. Ilikuwa ndani.
Eh? Eh?
Kusema kweli mchungaji, nikikuwa pale kazini
Unavaa vizuri kushinda pasta wako, si ndio?
Niliiba, ndio nitakuja hapa kuambia niliiba, si ati nimenunua.
Wewe shida uko nazo, acha nikwambie. Wewe na nikaa wewe ndio ulikula fare. Wewe ndio umekubaliana na yeye. Wewe ndio una Hizi nguo hata sikai zako by the way.
Mchungaji, siku lako hiyo fare yake.
Sema.
Hiyo fare ndio nimetumia, hiyo pesa ya fare kwenda huko ndio niliona at least nitumie kuja kanisani.
Kuchelewa, si ndio?
Shetani.
Sunday hakuna traffic.
Unajua mchungaji, kitambo upate gari
Angalia vitu umevaa kwa kichwa. Ukioni una kioo kwako.
Ndio zinaleta hiyo kisirani ya kuchelewa mchungaji, hata sijui nitatoa tu pale niende.
Na una aibu, niambie we. Naongea na mwingine hapa na nyinyi mnaroka. Unaona? Unaona shida mna fight kwa maisha yenu. By the way, hizi shida zote nazisukuma kwenu.
Riswa.
Shindwe.
Riswa.
Shindwe.
Riswa.
Hata mkemee kabla sichakataa, asiendi mahali, sinakaa tu hapa.
So mimi ninaomba tu nisaidie hii roho ya kuiba iishe.
Unaipa nini?
Hizi nilipita kama jirani ameanika hizi nguo nikirudi nyumbani kutoka kazini. Sasa
Ndio naona hata hii ni elipo, hii ndio hii mapeka. Hii si size ya ni oversize.
Hata ni kubwa.
Na unaipa ukisema unaipa.
Ndio nimekuja nijiseme kwako at least uniombee hiyo pepo iende.
Hii ni police case. Hii si ya Biblia.
Mchungaji,
Ni police case. Wizi umeisikia kwa Biblia tukitili na wizi. Kaa hapa. Ni namba ya OCS sijui ni kwa. Sitakaa na wizi kwa hii kanisa. Sitalea wizi by the way.
Amen.
Wacha ning'ang'ane na fitina, ning'ang'ane na shetani, ning'ang'ane na watu kama hawa. Na hawa wakuchemsha mahindi kwa barabara, utachemsha mahindi mpaka lini? Una kitu ingine ya kufanya? Si ufungue kisi yake watu wakule unga.
Nani tutaongelea leo? Wewe nilikwambia shida yako ni ya shilingi 20 kinyosi.
Uchumi.
Eh?
Uchumi uko chini.
Uchumi uko chini. Wewe hata uchumi unachangia nini?
Pastor, huyu anatafuta nyama.
Wewe ngoja. Huyo na wewe uchumi.
Hakuna kazi, maisha ni ngumu.
Unajua gender ability ya growth ya uchumi. Unajua? Unajua tulibadilisha katiba siku gani? By the way, anaongelea uchumi huyu. Angalia vitu amevaa toa. Angalia, huyu anachangia uchumi wapi? Wewe ni shida zako hata.
Huyu anatafuta nyama kwa mwili.
Eh? Oh, huyu. Sio, tafuta huyu atakuonesha vile anaongeza. Zingine tu mnamaliza hapo, sawa? Kanisa weka ile
Pasita tunakuombea maisha mema na vitendo. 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 Pasita wetu tunakuombea maisha mema na vitendo.
Bwana asifiwe kanisa. Tusimame hivyo. Toa nduku.
Toa tata.
Hapo hakuna sauti, si ndio? Toa nduku.
Toa tata.
Hapo hakuna sauti, si ndio? Toa nduku.
Toa tata.
Sauti imeenda wapi washiriki? Sauti imeenda wapi washiriki? Pasita wetu tunakuombea
maisha mema.
Nani amesema naimba? Mnajua kusifu pastor, lakini saa zile inafika toa nduku, hakuna sauti. Kila mtu anatoka, tunaanza na line ya nyuma. Leo nataka kuona kila mmoja ni nini utaweka, na ninasema kwa kanisa. Na ni mimi naimba, msinisaidie. Toa nduku, toa tata, ulicho nacho wewe. Ninakutazama mfukoni mwako. Nyinyi ndio wakukunja ngumi, mnarusha shilingi 5, sio? Toa nduku, toa tata, ulicho nacho. Shilingi hata unaipa. Uchumi, si ndio?
Next time.
Ulicho nacho wewe. Yaani wewe unafungua kitamba. Nani unapita hivyo na fare sawa. Sister mpaka kitu ya nywele. Tindo. Yaani kanisa mzima shilingi 17. Alafu Mungu uliniita lakini kondoo ulinipatia sina mafuta. Shida ndio mingi. Angalia shilingi 17. Hii ni service ya kwanza. Sasa ya pili hata na ndio ikwangi na watu. Ai. Si afadhali tu ningejiita nitumie vitu kama spirit. Hii ya kuitwa unaumia hivi na watu hawaoni. Watu unaombea watu wanaona.
Oh yes. Sande mwami. Sande yes. Kwa nende Ikomba set aka Isanduri, mchungaji na mtumishi mwenyewe.
Umeshasema. Unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani. Baba unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Saisi 8 akiimba.